Hii ni adhabu kwa sababu mwanao alikuwa anajaribu kutugombanisha kama familia. Ni mpumbavu yule, lazima anyongwe. Na hii liwe funzo kwa watu wote kijijini kwamba familia ya Bokasa si ya kuchokonola. Sasa mimi nitawachokonola hadi siku naingia kaburini. Mwanangu mimi niliyemzaa mama yake marehemu, Mungu amrehemu huko mbele ya subira. Mwanangu Mwantumu binti Msegena leo hanyongwi. Naona unanisikilizia kwa makini mfalme, hujanielewa? Narudia kwa mara ya mwisho. Mwanangu Mwantumu binti Msegena leo hanyongwi. Kwa hakika wewe ndio utakuwa mtu wa kwanza kumpinga mtukufu mfalme katika kijiji hiki cha Kwedibugano. Utakuwa ni mtu wa kwanza, haijawahi kutokea enzi na enzi toka falme hii ianze, hakujawahi kutokea Kinyamkela akapinga mfalme. Wewe ndio utakuwa wa kwanza. Mwanao lazima aadhibiwe adhabu ya kifo. Halo. Labda sio mwanangu niliyemzaa mimi. Mwanangu niliyepegeta viuno mithili ya mbwa mlemavu nikamzaa hawezi kunyongwa mbele ya hadhara. Ndio nakwambia mfalme, nyau nyau, mwanangu hanyongwi. Kwanza yuko wapi? Hivi mimi ni mfalme au? Mbona baba yangu Bokasa alivyokuwa anasema we, watu walikuwa wanakaa kimya. Mimi mbona mamlaka hayo na nguvu sina? Yaani ina maana huyu Kinyamkela Kabwela ndo anakuja kunipandishia sauti kwenye kasiri yangu kwa maamuzi ambayo nimeyapanga mimi mwenyewe. Huyu kama nani? Wewe ni nani wewe? Ngoja nikutajie majina yangu yote matatu. Naitwa Abduli Buruhani Masangula aka Fuvu. Wengine wanapenda kuniita Mzee Msegena. Mwanangu hakunyongigwa mie. Mwanangu hauawi hapa hovyo hovyo. Haya, kwa hiyo unataka kutetea maovu ambayo ameyafanya mwanao. Unajua mwanao amefanya kosa gani kubwa kiasi cha sisi kumpa adhabu ya kifo? Kwa nini unataka kuleta pingamizi? Wewe unapinga kama nani yani kwanza? Una sauti gani hapa kijijini mbele ya mfalme? Eti mimi kama nani hapa kijijini? Kwa maamuzi gani niliyokuwa nayo? Mamlaka sina. Bokasa, wakati kijana wako anakuja nyumbani kwangu kutoa posa, nilimpokea kwa moyo mmoja. Na kibaya zaidi, binti yangu alikuwa tayari kashaposwa na kijana wa watu, katoa mkaje, kilemba na mbuzi mbili. Nimekula zote hizo kama posa, lakini nimepotezea hadi kijana wa watu leo ananidai pesa zake yule. Kila siku anakuja na panga, wewe kidogo nikatwe mapanga mimi. Nimepotezea posa ya mtu kwa sababu ya kuheshimu mwana mfalme, lakini nyie heshima niliyowapa mnaigeuza kuwa kofi. Mnataka kummaliza mwanangu. Hilo swala haliwezekani. Hata kama sijui ulitaka kukatwa mapanga, ulikubali kijana wangu aje atoe posa kwa sababu ya kumheshimu kama mwana mfalme, sio sababu ya sisi kufumbia macho makosa aliyoyafanya mwanao. Mwanao kakosea, lazima adhibiwe, na ndo sheria hiyo. Hiyo ndo sheria inajulikana. Ukifanya makosa kwenye falme ya Bokasa lazima uuawe na mnyonga yule. Ukimnyonga yule na mimi nakunyonga vinyanya mshenzi hivyo. Alafu unaleta mzaha eh? Hivi unajua unaongea na nani wewe? Unaongea na mfalme Bokasa, katili wa makatili, mfalme mwenye roho mbaya. Haijalishi, mimi nakujua wewe ni mfalme Bokasa, lakini sio kwamba ndo sababu ya mimi kukuogopa kutotetea maisha ya mwanangu. Bokasa, hata ukiwa na mapembe kwenye kishundu, nishakwambia mwanangu mimi hanyongwi. Hadi hapo wewe mwenyewe pia unapaswa kunyongwa, kwa sababu umeniletea dharau ambazo sijawahi kuziona tangu nzaliwe kwenye kasri hii ya Bokasa. Yaani umekuja kuleta dharau mbele ya mfalme, tena kwenye ngome yake. Na kunyonga wewe. Askari, Njoni mumkamate huyu mumtie selo.
Nipo mtukufu. Sawa mfalme.
Bikachala, unajua mimi nilikuwa najua kwamba mapenzi yetu mimi na wewe ni siri ya watu wawili tu, labda na Mwantumu, kwa sababu ulishawahi kunifumania naye.
Ukamweleza kwamba sisi tukoje mimi na wewe. Lakini kumbe kuna watu wengine pia wanajua. Sio siri hii. Kwa hiyo tunapaswa kuwa makini.
Ushaanza uoga hivyo bwana mdogo. Hebu acha uoga bwana. Nani mwingine anajua? Nani? Wakati mimi huwa naingia hapa, naangalia pande zote, nahakikisha hakuna mtu anayeniona, ndo naingia chumbani kwako. Na nikitoka tena hivyo hivyo, sijawahi kuingia mtu akaniona hapa. Ni nani huyo? Nani nakuuliza Sam? Ni nani?
Mimi mwenyewe Bikachala sikuamini, kwa sababu kuna mtu anajua maovu yetu, huu shetani tunaofanya mwanzo mwisho, na kibaya zaidi huwa anakuja hapa dirishani na kupiga chabo kabisa. Ingekuwa ni mtu ambaye ni mshambenga shambenga, hizi taarifa zingeshafika kwa baba. Yaani ni mtu ambaye kwa kweli mimi nimemuomba sana, nimemuomba kwa kunyenyekea, kwa sababu anajua mambo mengi sana ambayo yanatuhusu. Mimi nishaanza kuogopa Bikachala. Please, na kuomba leo iwe mwanzo na mwisho kuingia hapa chumbani kwangu.
Halafu mimi utamu nitaenda kufyokola wapi?
Bikachala, unajua tunatengeneza bomu. Hili ni bomu ujue. Siku likija kulipuka pu, linatulipukia sisi wenyewe. Mimi nilijua itakuwa ni siri ya watu wawili, lakini bahati mbaya kuna watu wengine wanajua. Sasa kama mtu mwingine anajua, anaweza kwenda kumsimulia rafiki yake. Rafiki yake kama hana kifua, atalifikisha hili kwa mfalme. Kama mfalme atapata hizi taarifa ambazo zinaelezea jambo moja kwa watu wawili watatu, lazima atastuka.
Basi, hebu naomba uniambie Sam, huyu anayejua siri yetu mimi na wewe ni nani? Huyu anayekujaga kupiga chabo hapa ni nani? Nimjue, kwa sababu huyu hawezi akawa kikwazo cha sisi mapenzi yetu kufa, eti mimi nishindwe kuja huku eti kisa kuna mtu anakuja kupiga chabo. Hilo swala haliwezekani. Nataka kumjua ni nani huyo.
Ni askari mmoja hivi anaitwa Ngunga.
Aha, Lomodia Hona. Si yule Lomodia Hona anayeongea kama amechoka, kama hajala. Basi niachie mimi hiyo kazi.
Mzee wangu, tatizo unakurupuka sana. Unakurupuka sana Fuvu Msegena, kwa sababu tulikuwa tunazungumza, umeona, kabla hatujaweka mipango ya kumsaidia binti yako, wewe ushakurupuka. Umekwenda kwa Bokasa, umegombana naye, tayari wameshakutia selo, na wewe utakufa sasa. Watakuua. Ukishatiwa humo ujue huo ni msiba.
Mimi mwenyewe ndo nashangaa baba, imekuwaje? Umekurupuka sana. Hukutakiwa kuja huku. Kama ni mipango ya kunisaidia ingefanyika kimya kimya na sio kuja kugombana na Bokasa. Ona sasa katufungia selo moja, baba na mwanae, tena wa kike. Huu si udhalilishaji huu wa kijinsia kabisa.
Mwanangu, mimi sio mbumbumbu kiasi hicho jamani. Msinisagie. Mimi pia nina mipango yangu. Sasa wenzangu nyie mnaniona mimi mbumbumbu wa kupitiliza, kama nimefanya ujinga, sawa, lakini mimi pia nina mipango yangu. Sasa mimi nawasaidiaje jamani? Eti baba mkulu, mimi nawasaidiaje? Maana nahisi fungua nayo mwenyewe mtukufu mfalme. Hii kesi ni nzito ujue. Hili ni tatizo kubwa, yule bwana hawaachi. Lazima awanyonge. Wewe, hebu acha kubwabwaja hivyo. Hakuna mtu atakayenyongwa hapa, kwa taarifa yako. Tena wewe unapaswa uondoke hapa, kwa sababu ukileta uzembe wewe ndio utanyongwa. Hauka. Unanishangaa usoni. Ondoka hapa wewe.
Kitundu kipenzi changu.
Abe.
Ondoka babangu we, ondoka. Usije ukajiingiza kwenye matatizo makubwa na wewe bila sababu yoyote. Ondoka. Tuache sisi wenyewe, tutajua la kufanya.
Alikuja mzee Msegena, amenitukana sana kama mtoto mdogo. Kaniambia mimi ni mwenda wazimu, sina akili timamu, mfalme bwabwa. Akasema pia kama nitathubutu kumnyonga mwanae, basi ataninyonga vinyanyamshenzi. Yaani maana yake ni kwamba ameonyesha dharau mbele ya mfalme, tena katika ngome yake. Sasa kutokana na makosa hayo ya matusi na dharau kwa mfalme, nimempa adhabu sawa na mtoto wake. Nimemuunganisha kwenye adhabu ya mtoto wake. Watanyongwa wote leo jioni.
Safi kabisa. Hayo ndo maamuzi sasa ambayo anatakiwa kuyafanya mfalme. Maamuzi magumu, na hilo litakuwa funzo hapa kijijini, halijawahi kutokea. Baba na mwanawe anyongwe, watu watakuogopa. Watakuogopa sana Bokasa. Na hapo jina lako litakuwa kubwa, kila mtu akitajua Bokasa atakuwa ni muoga sana. Kwa sababu unaona watu wanazidi kukudharau tu. Hili swala haliwezekani. Lazima ufanye hilo tukio. Lifanyike leo jioni. Natamani lifanyike. Halafu kwanza huyo mzee Msegena nina visa naye kwa sababu nina historia yake.
Alishawahi kumroga mama yangu akafa kichaa. Mama yangu kafa na kichaa kwa sababu ya Msegena. Nataka leo nishuhudie akinyongwa.
Usijali mke wangu Bi Kachala, Msegena leo atakiona kitanzi cha kifo. Mjomba Nchumali, hebu tuliza ukulani na huo. Sisi wote unaotuona hapa tuna madukuduku na hamu na shauku kumuona Bi Kachala anarudiana na wewe, anaendelea kuwa mke wako, lakini sio sasa. Tuliza kwanza kibwegeju. Yule mama utamchukua tu baadaye, baada ya kukamilisha misheni zetu zote. Hebu tulia. Ikunga. Sitaki, namtaka mke wangu. Mimi kweli nilikuwa mtulivu na subira, lakini ghafla nimeona nina kimunyenge kisichokuwa cha kawaida. Nilivyomuona mke wangu anapendeza namna ile, mimi nakumbuka momenti. Namtaka mke wangu jamani, namtaka mke wangu. Ya. Namtaka mke wangu, namtaka mke wangu.